Tunaendelea na Mheshimiwa Deodatus Mwanyika, baadaye Mheshimiwa Dr. Oscar Kikoyo na Mheshimiwa Asa Makanika wajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hoja iliyo mbele yetu. Nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri Alhaji Aweso kwa juhudi zake kubwa na nyingi sana katika kubadilisha wizara hii. Lakini nimshukuru vile vile naibu waziri dada yangu Engineer Mary Prisca vile vile kwa juhudi zake nyingi. Mshukuru lakini katibu mkuu na naibu katibu mkuu na watendaji wote katika wizara hii. Tumeona kwa kiasi kikubwa sana tulikotoka, tulipo na tunakoenda. Nawapongeza sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mji wa Njombe kama una changamoto kubwa kuliko zote ni maji. Ukiniambia changamoto tatu nitazitaja: maji, maji, maji. Lakini mji huu una kitendawili kikubwa sana. Wengi hapa wanalalamika maji kwa sababu maji yanabidi yavutwe kutoka sehemu nyingi. Njombe ni tofauti. Njombe tuna maji mengi ya kutosha. Tuna vyanzo vingi vya maji. Lakini cha ajabu ni kwamba bado kuna malalamiko makubwa sana ya ukosefu wa maji. Mji wetu wa Njombe pamoja na vijiji ambavyo viko katika jimbo la Njombe mjini, tunapata maji kwa kiasi wakati wa mvua kwa kiasi cha kama asilimia 60 mpaka 65. Lakini wakati wa masika tunapata maji kwa kiasi cha asilimia 40. Huwezi kuamini kama hii ni sehemu ambayo ina mvua nyingi, ina maji mengi, ina chemchem nyingi, ina vyanzo vingi vya maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya yametokana na kutokuwa na mipango thabiti ya kuwekeza katika miradi ya maji kwa muda mrefu sana wa takriban miaka 20. Na mji wa Njombe ni mji unaokua kwa haraka sana, kwa hiyo ulihitaji kuwa na mipango thabiti. Ndio maana nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri na watendaji wote kwa kuwa na mipango thabiti sasa ya huko tunakokwenda. Na nipende kusema kwamba pamoja na changamoto hizi, lakini bado wananchi wa Njombe wana matumaini. Na nitasema kwa nini wana matumaini. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hiki kipindi cha bajeti iliyopita, wananchi wa Njombe tumeweza bado kunufaika na yale ambayo niliyaleta hapa kama kilio. Tumepata mradi wa Kibena Howard awamu ya pili kiasi cha kama milioni 800 tulitengewa, na mradi ule umeshatekelezwa kwa asilimia 90. Bado kiasi kidogo, kuna tanki kubwa sana linajengwa katika maeneo yale litakaloleta lita 150,000. Ni maendeleo makubwa na watu wameanza kupata maji katika maeneo yale. Tunamshukuru sana na Mheshimiwa Naibu Waziri alitutembelea na alitia changamoto katika kuhakikisha jambo hili linafanyika. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na sisi kutuangalia watu wa Njombe pamoja na matatizo yetu na vilio vyetu, tulipata fedha za Uviko kiasi cha milioni 520. Tumeweza kuongeza mtandao na kuboresha mtandao wa maji, ingawaje bado tuna shida kwenye vyanzo. Kwa hiyo tuna kilomita 12 mpya za mtandao wa maji ambayo zimeenda katika mitaa mbalimbali kama Sido, Posta, Matalawe, Mgendela na maeneo ya Ngalanga ambayo bado yalikuwa na tatizo kubwa la maji. Tumeanza kuona dalili nzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tumekuwa na miradi mingine ya vijijini. Jimbo hili lina kata za vijijini na zina kata za mjini. Tuna miradi ambayo imekamilika, mradi kama Lugenge, Kisilo, Ihalula mpaka Utalingolo umeanza kutoa maji kwa mara ya kwanza. Tuna mradi wa Iduchu umezinduliwa tayari. Tuna mradi wa Idunda na wenyewe kwa kiasi fulani umeanza. Mheshimiwa Mwenyekiti, tupende kuishukuru sana serikali kwa maendeleo haya pamoja na hizo changamoto ambazo bado ni kubwa tunazo na nitazielezea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi mingine midogo midogo ya vijijini ambayo tuna matumaini makubwa sana kwamba nayo itatekelezwa. Miradi hiyo ni kama vile kijiji cha Kilenzi, wamekuwa na mradi wa muda mrefu ambao wao wenyewe walijitolea kutaka kuanza, tukawazuia tukisema serikali yenu itawasaidia. Mradi huu sasa najua umetengewa fedha na nina uhakika katika kipindi hiki utatekelezwa. Lakini vile vile kuna kijiji cha Idihani na chenyewe kimeingia katika mpango wa kutekelezewa katika mwaka wa fedha. Ingawaje ombi langu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa wizara kuhakikisha kwamba fedha hizi ambazo zimetengwa hata kama ni kidogo kwa kuanzia ziweze kupatikana kwa wakati ili mkandarasi atakapoteuliwa aendelee na kazi mwanzo mpaka mwisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna miradi mingine miwili mikubwa ambayo na yenyewe ni muhimu sana katika kukomboa mji wa Njombe kwa swala la maji. Kuna mradi wa Livingstone na Ijunilo kiasi kama cha bilioni kama 10 hivi, ambazo na zenyewe tunajua ndio zinazohitajika, lakini zilizotengwa ni fedha chache kwa muda huu kama bilioni 1. Tunaomba sana sana wizara tuangalie mradi huu uweze kupata fedha za kutosha ili uweze kukamilika kwa wakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende sasa kwenda kwenye matumaini makubwa na masikitiko makubwa ya watu wa Njombe. Mradi huu wa miji 28 Njombe tulikuwemo, tumekuwemo siku zote, na tunamshukuru Mungu kwamba bado tumo katika mradi huu. Nimekuwa nikiwaambia wananchi wa Njombe kwamba serikali yenu bado ina mradi huu na bado mradi huu utatekelezwa. Imekuwa ni vigumu kuamini kwamba ni kweli. Mheshimiwa Mwenyekiti, siku ya tarehe 16 mwezi April, wananchi wa Njombe waliniweka kiti moto kwa kupitia mtandao mmoja mashuhuri sana unaitwa Uwanja wa Siasa, wakitaka maelezo ya mradi huu, na niliwapa maelezo ambayo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwamba ameweza kukamilisha nilichokisema kwa kusema mradi huu upo, mradi huu utatekelezwa na fedha zitapatikana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hiyo ni habari njema na niwatie moyo wananchi wa Njombe mjini kwamba mradi tulioungojea kwa miaka 6 sasa unakwenda kutekelezwa. Lakini nitoe ombi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu umechelewa sana. Mradi huu ulitakiwa uanze muda mrefu. Tunafahamu jitihada ambazo Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yake wamejitahidi kuondoa changamoto zote zilizokuwa zinakwamisha mradi huu. Na tunafahamu na tunaelewa mchango mkubwa wa Mheshimiwa Rais katika kukwamua mradi huu katika yale majadiliano na serikali ya India. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini tunaambiwa hapa kwamba kilichobaki ni sign tu. Tuseme kweli kwa wananchi, jambo hili la kikwazo chochote hawalielewi. Wanachotaka ni maji. Hata wakiwaambia kwamba mkandarasi atakuja site wiki ijayo, hawalielewi. Wanachotaka ni kuona ni maji. Kwa hiyo niombe kwamba lifanyiwe haraka, signing ifanyike kwa haraka, na tumuombe Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyepo hapa aweze kuweza kuliraise na Mheshimiwa Rais ili liweze kuangaliwa kwa haraka. Lakini niongelee mradi mwingine mkubwa ambao ulikuwa ni chechefu, mradi wa Igongwi wa bilioni 4.5. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu ni wa maji ya mserereko. Mradi huu namshukuru sana waziri pamoja na katibu mkuu. Mradi huu tulikuwa tumekata tamaa. Ni mradi ambao utapita katika kata tatu, lakini katika vijiji mbalimbali, kijiji kama Kitulila, Kona, Densland, Madobole, Luponde, Njomlole na Majengo, na unaishia kwenye kijiji changu cha Uwemba. Nipende kuomba kwamba tunaomba sana fedha zipatikane. Tunajua, nimecheki kwenye kitabu, fedha iliyotengwa ni kama milioni 600. Tunafahamu kwamba mkandarasi alishapewa kama 1.6 billion katika mradi huu. Fedha ambazo zinahitajika bado ni bilioni 3 ziweze kutekeleza. Huu ni mradi ambao utakuwa na matunda makubwa na matokeo makubwa kwa watu wengi kwa muda mfupi ukitekelezwa. Niombe sana serikali iutekeleze mradi huu kwa haraka, umekuwa ukisubiriwa kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mji wa Njombe unakuwa kwa haraka na uko katika mchakato wa kuwa manispaa. Moja ya mambo yanayochelewesha mji wetu wa Njombe kuwa manispaa ni kukosekana kwa maji taka. Mifumo ya maji taka hatuna mpaka leo. Nimefurahi kuona kwamba Mheshimiwa Waziri katika bajeti yake ameweka fedha kidogo ambazo zitatusaidia. Tunamshukuru sana kwa hilo, lakini niombe kwamba tuombe mradi huo na wenyewe utekelezwe kwa wakati. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kumalizia kwa kuelezea jambo moja kwamba maendeleo yanakuja na changamoto nyingi. Mji wa Njombe unakuwa kwa haraka, mahitaji ya maji ni makubwa na yataendelea kuwa makubwa. Miradi hii iliyotajwa hapa itakwenda kumaliza hili tatizo, na nina uhakika tutafikia kiwango ambacho ilani ya uchaguzi inatutaka tukifikie katika mwaka 2025. Lakini niseme changamoto kubwa ambayo tutaipata, watu wengi wamechangamkia jitihada za kulima parachichi katika mkoa wa Njombe na hasa mji wa Njombe na vijiji vinavyozunguka Njombe. Parachichi watu wanazidi kugundua kwamba bila maji huwezi kuizalisha kwa tija. Kwa hiyo huko mbele tunaona tatizo la mashindano ya kugombea maji. Kwa hiyo nitoe wito kwa wizara hii Ifanye coordination na idara ya umwagiliaji ili wanaotoa vibali kwa ajili ya umwagiliaji wa parachichi watoe wakitambua kwamba kuna watu wengi wanahitaji maji. Na niseme kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakulima wa parachichi walio wengi hawatoki Njombe tu, wanatoka karibu Tanzania nzima, wanakwenda kulima parachichi Njombe, na wengine hawawi wakazi wa Njombe. Interest yao kubwa ni wafanyabiashara walime parachichi wapate, wanahitaji maji. Kwa katika hali hiyo tunahitaji kutunza vyanzo vyetu vya maji visiingiliwe. Tu balance kati ya matumizi ya maji kwa ajili ya ukulima wa parachichi pamoja na matumizi ya maji kwa ajili ya wananchi walio wengi ambao ni wakazi wa Njombe. Baada ya kusema hayo, niwapongeze sana watendaji wote wa RUWASA pamoja na NJUWASA wa Njombe pamoja na Director General na hasa Engineer Kiauri wa NJUWASA na Engineer Malisa. Tunawashukuru sana kwa kunipa ushirikiano wa kuwatia moyo na kuwafikisha wananchi wa Njombe kule ambako wanakutegemea. Naunga mkono hoja, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Deodatus